Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka anza kuomba Zaburi ya 8 kama zaburi ya kumtukuza Mungu. Ni kwa muda mrefu sana umelia shida, ni kwa muda mrefu sana umepitia matatizo. Ni kweli unaumia, lakini maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu anaweza asikie kilio chako, ayaone mateso yako, lakini anataka imani yako kwake ina ukubwa gani. Unapoanza kumwamini Mungu ndipo unapoanza kumtukuza na kumshukuru. Kumshukuru Mungu ni kufungua malango. Kumshukuru Mungu ni kuingia kwenye sebule ya Bwana. Kumshukuru Mungu ni kumwinua mataifa na mataifa. Kumshukuru Mungu ni kumwambia Mungu kwamba wewe ni kila kitu, hakuna tegemeo zaidi yako. Kumbuka Mungu ndo wa kupewa moyo, nafsi na roho. Mungu ndo wa kutegemea masaa 24 siku 7 za wiki. Ni mara nyingi umezitegemea mali, ni mara nyingi umewategemea wanadamu, ni mara nyingi umetumia kwa kutegemea akili zako mwenyewe. Lakini leo chochote kile unachokifanya, msaada namba moja ukiwa ni Bwana, na kupa uhakika maisha yako yataanza kustawi na kufanikiwa. Mungu anaketi katika sifa. Ni mara ngapi umemshukuru Mungu? Ni mara ngapi umemtukuza? Ni mara ngapi umemfanya kuwa yeye ni kila kitu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo? Watu wa Mungu, leo nataka Zaburi hii ya 8 uwe unaitumia kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, unapomtukuza Mungu, unamtangaza kwamba yeye yuko juu ya kila kitu, hivyo atakutanguliza kila mahali. Tuanze kwa kusali Zaburi ya 8, tumtukuze Mungu. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote, wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe uwakomeshe adui, nami jilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, dunia hii Mungu ndo kila kitu. Dunia hii jina la Yesu Kristu ndo kila kitu. Hata aibika yule amtukuzaye Mungu, na kamwe hatutayarika yule amwinuaye Mungu. Unapoanza leo kumtukuza na kumweka juu ya kila kitu kwenye maisha yako, na wewe atakuweka juu ya kila kitu hapa duniani. Kumbuka Mungu mbinguni ni sehemu yake ya kukaa kwenye kiti chake cha enzi, na duniani ni sehemu ya kuwekea makaa ya miguu yake. Wewe anataka akuweke juu ya bahari, juu ya nchi kavu, juu ya kiumbe chochote. Alishakuweka tangu mwanzo. Ukisoma Mwanzo, Mungu ameshakuweka juu. Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 2 na wa 3. Unachotakiwa wewe leo ni kumtukuza na kumwamini na kumshukuru yeye, kwani yeye ameshakuheshimisha. Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mungu asante. Mwambie wewe ni Yehova, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mwenye enzi wa Yakobo. Hakuna cha kulinganishwa wala kufananishwa na wewe mbinguni na duniani. Amen. Baada ya sala hiyo, amini Mungu ameshakubadilisha na kukuheshimisha.